Majina yako kamili?
Professor Okal Makonduto.
Okal Makonduto.
Yes, mheshimiwa.
Unashtakiwa mnamo tarehe ya 12 mwezi wa 4 mwaka huu katika mtaa wa Vurumai na makosa kadhaa yakiwemo kumdhalilisha Bwana Patrick Nyaga huku ukimfanya kuonekana hafifu na mpumbavu.
Eh. Uh-huh. Yeah. Eh.
Isitoshe pia ulimfanyia madharau hadharani.
Mm.
Bwana Okal, kwa ile ujeuri wako uliweza pia kumtishia maisha Bwana Patrick ukisema hutaki watu waombaomba pale mahala pa kazi. Kulingana na taarifa iliyoandikishwa hapa, inasemekana kulingana na uchunguzi wa maafisa kutoka shirika la watu wanaoishi na ulemavu ilionyesha kuwa wewe hata baada ya kuwa na mali na pesa katika mjengo wako, hakuna njia maalum ya watu ulitenga wanaoishi na ulemavu, hususan ngazi zinazoelekea ofisi za juu. Pia isitoshe ulishtakiwa kwamba uliamrisha wafanyikazi wako wasikubali mtu yoyote mwenye ni mlemavu aingie ofisini mwako.
Yes. Yeah.
Je, wewe unakubali mashtaka ama unakataa?
Siwataki.
Usiwe na madharau.
No, sina madharau. I'm just trying to say kama sikutaki.
Umeulizwa swali, unakubali mashtaka ama unakataa?
In fact, nakataa. Ati mtu anataka tu kuingia kwa kampuni changu.
Kiongozi wa mashtaka, tupe mwelekeo.
Asante sana mheshimiwa.
I know my right.
Profesa Okal Makonduto ambaye ndiye mshtakiwa leo hii mheshimiwa, ni jamaa ambaye anafanya kitu ama kile ambacho alifanya mheshimiwa ni cha kudhalilisha ubinadamu na una utu mheshimiwa.
Good.
Mheshimiwa, mara nyingi tumeona kuwa katika nchi yetu na pia sehemu nyingi mheshimiwa, walemavu wanapewa sehemu ndogo sana mheshimiwa, na pia sio heshima. Unapata wakati mwingine katika jamii kuna watu ambao huenda mpaka level ningesema kwa kizungu mheshimiwa, wanawaficha hao walemavu kwenye nyumba na wengine wanaona kama ombaomba mheshimiwa. Tarehe ambayo umetaja tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2019, jamaa ambaye ni bwana Professor Okal Makonduto mheshimiwa, ambaye ana kampuni yake mheshimiwa, aliweza kumdhalilisha jamaa ambaye atakuja kama shahidi ambaye ni bwana Patrick Nyaga ambaye alikuja pale kutafuta kazi mheshimiwa. Patrick Nyaga ni jamaa ambaye mheshimiwa, ingawa ni mlemavu lakini qualify, ako na zile qualification mheshimiwa, na alikuwa anatafuta kazi kama mtu yote yule. Na mheshimiwa huyu jamaa aliweza kuinstruct ama kueleza wale, kupeana uongozi pale kwa wale mabawabu ili mtu yote ambaye ni mlemavu akifika pale asiweze kubaliwa ndani. Sheria za nchi yetu mheshimiwa haikubali vitendo kama hivi mheshimiwa. Tuko hapa leo hii na upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake na kuna ushahidi wa kutosha mheshimiwa, na mashahidi wako hapa ili kuendeleza kesi yenyewe. Ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi hii ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Shahidi wa kwanza kizimbani.
Masikii nyimbo ya Kanyakalami.
Wewe heshimu kote.
Eh? Kwani wewe si mfano wa muziki? Hiyo time ya kancho. Lakini uko smart tu.
Fahamisha koti majina kamili na utuambie ni wa dini gani?
Kwa majina kamili ni Julius Masai Ole Tipis, lakini nafurahiaga sana wasichana wakiniita Mas. Siku hizi mpaka wamekatakata wananiita Mas Oles.
Wewe ni wa dini gani?
Mo strict sana sana.
Sawa sawa, nataka uinue hii Biblia kisha urudie maneno haya nyuma yangu. Mimi Julius Ole Tipis naapa ya kwamba maneno nitakayopeana mbele ya hii koti
Mimi Julius Ole Tipis nawapa ya kwamba maneno takawapeana mbele ya hii koti ni ya ukweli.
ni ya ukweli. Ee Mungu nisaidie.
Atanisaidia, anafanyaga hivyo sana sana.
Bwana Julius Ole Tipis, eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Yes. Mimi kuishi mtaani Vurumai, lakini kazi mimi ninafanya kazi ya CCTV overseer kwa msee mwingine hapo Mashoina anaitwa Wakala.
Unafanya kazi wapi? Oh, kwa ofisi ndani ama wapi?
Si nimekueleza kwa CCTV.
Kutengeneza CCTV ama nini?
Kwa entrance na exit.
Oh. Si useme tu wewe ni wapi?
Si babu sana sana. Kama umeshindwa kuniita hiyo CCTV, niite KDF deadbeat.
Hapa sasa. Sasa wewe kama bawabu pale, eleza hii mahakama unachofahamu ama kile kilichojiri tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu 2019.
Hiyo tarehe ilifanyika kitu ni tuseme ni nini tugange yaliyopita sintwele.
Unamaanisha nini sasa?
Unajua bwana Wakala akanieleza kwa nini kwa gate yake watu wasiingie kwa ofisi ya watu wa kuomba omba.
Kwa nini?
Anataka kwake ukue 100% sure.
Mtu ambaye ni disability si 100%.
Hata kwanza hiyo siku akinipea hiyo masharti aliniuliza, wewe kama wewe mguu wako ni moja unaweza kimbisha ng'ombe? Nikasema na yenyewe hapo iwezekani. Sasa siku moja kuna nini inaitwa je, ilikuwa msichana na yeye kijana siku nyingine. Kijana ilikuwa kwa hiyo ni
Alikuwa kwenye kiti ile kujisaidia kiti.
Hiyo kweli chair. Alikuwa kwa kweli chair.
Wheelchair. Alikuwa mwanaume.
Mwanaume ndiye alikuwa kwa hii, lakini mwanamke pia ilikuwa na wote walikuwa na nini?
Wheelchair. Mkongojo ile.
Walikuwa na bahasha. Na nasikia hapo walikuwa mdosi imesema wanataka watu ya kazi. Huko sasa unaweza wafly.
Apply.
Hiyo unaitwa kazi.
Inaitwa kazi.
Sasa hii ya hivi ikakuja. Ikaangalia ikaona wheelchair mdosi. Hapana, nikamwambia hero.
Wewe ukamtoa pale.
He turn back. Turn back home. Kidogo kidogo mdosi ikakuja. Ika nini? Ikateremsha kioo.
Akiwa.
Ikatoa coins mashilingi shilingi hapo kwa gari, ikapatia hii kiwete ilikuwa kwa hii nini. Ikamwambia ichomoke.
Na uliweza kujua kuwa kama yule mlemavu alikuwa ni mtu ambaye ako qualified?
Kusema ukweli alikuwa amesoma sana.
Ulijuaje amesoma? Uliweza
Kisungu alikoroga hapo. Si kusikia kitu, nilisikia tu God will see you.
Adiga?
God will see you.
Aha. Unafikiria kile ambayo wewe ulikuwa unafanya na mkubwa wako akwambia ni kitu cha
Ni kitu ya unyama. Na unajua alisema kitu inaniuma sana mheshimiwa. Iliniuliza swali. Unajua ikiwa kwa ile nini hivi. Akaniangalia hivi akaniuliza, "Hero, wewe uko na mtoto?" Nikasema bado. Akaniambia, "Unanifanyia hivi na wewe bado hujazaa. Utajua utazaa nini?" Hapo ndo nilijiuliza na nikazaa ng'ombe.
Si vizuri kufanya vile.
Sasa watu wenye
Unaweza tambua huyu jamaa ambaye aliweza kupatia instruction ama aliweza kupatia ile amri ya kufanya kile ulichofanya? Yuko wapi kwenye koti hii?
Mdosi wangu si ni huyu mtu iko na macho ino huyu.
Mheshimiwa, ni hayo tu.
Mshtakiwa, kuna swali kwa shahidi?
Yes, mheshimiwa. Yes, niko na swali.
Uliza.
Mheshimiwa, ni wewe kweli unanifanyia hivi?
Ni mimi Masai mwenyewe wale tipis.
Na kulipanga pesa ngapi kwa hiyo kampuni?
Mdosi nyinyi mmelipwa?
Wewe
Wewe jibu swali umeulizwa huko.
Umelipwa?
jibu swali.
Hajanilipa tu, nataka ni confirm kama nyinyi mmenilipa nilipwe hata yangu.
Ukiendelea na hii kesi sitakulipa.
Usitishie watu hapa. Uliza maswali
Yeah.
No, CTC mtu mheshimiwa, it is my right kulipa mtu ama kumnyima pesa.
zitakusaidia na hii kesi.
Kunayo contract ambayo umejaza na lazima utimize.
Ah, huyu hayuko, hana contract.
Kwa hivyo unakiri kwamba wewe unaajiri watu bila kuwapea.
Okay.
Contract najua.
Unajua contract ni nini?
Contract. Yeah. Kuamka asubuhi na kufanya kazi.
Uliza swali ambalo linafaa kwenye kesi hii.
Na nikisema ya kwamba Patrick mwenyewe alikuja na hajasoma na alikuwa anataka kazi, nitakuwa nadanganya.
Hey. Hero ile kisungu ile kijana iko nayo hata una.
Mimi sikutaki kwa kampuni changu.
Hata mimi sitaki hiyo kampuni ya kunyanyasa watu. Kwanza nilipe nani?
Na ile pesa yako haupati.
Ngoja. Ngoja kwanza nini mheshimiwa? Nilipe pesa yangu.
Sikulipi.
Au nilipi?
I won't pay you.
Umaisikia jina Masai?
Wewe uliza swali kama ni swali
Yes, nimewahi. No, mimi nimesema lisana na swali ni kitu tu namwambia ni
Ah, ngoja kwanza.
Hapana.
Hujamaliza na sijajua nalipwa aje.
sitamlipa. Eh?
Umaisikia jina Masai?
Nimesikia Masai mara mingi sana.
Umaisikia wakikosa kulipwa wanafanyaka nini?
Wanaenda nyumbani.
Unajua shoka na rungu na panga ni same.
Wewe.
Wewe shahidi wewe.
Eh?
Kama hujaulizwa swali, utatujua unyamaze.
Eh?
Na wewe usitishie watu hapa mahakamani. Kiongozi wa masaa, kuna shahidi mwingine?
Eh.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine? Na unapotumia jina la heshima, seme mtu mlemavu.
Eh.
Sawa?
Eh, mtu mlemavu.
Sio sema majina zingine ambayo hazifai hapa.
Amesema do yangu ni atalipa sio?
Wewe ondoka nje. Toka nje. Sawa sawa, ondoka nje. Shahidi wa pili kizimbani.
Good. Good. Good.
Eleze mahakama majina yako kamili.
Keo kondoro mang'ang'a nyathi ma wiye duong' mapakre ni boyo wang'e dongo. Pakre ni eyewitness.
Aufde Lawawa.
Yes, you.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Nafanya kazi ya kifagio.
Oh, wewe ni sweeper pale. Na unaishi wapi?
Yeah, good. Vomorwai.
Eleza mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
So penye nafanya kazi, huyo boss does not give people equal opportunity. Kama wewe ni mlemavu, you are able differently, you are not given a job there.
Tarehe 12 mwezi wa 4, nini kilifanyika?
Good. Kuna jamaa alikuja pale kutafuta kazi. This man was overqualified. Overqualified. Overqualified is like Barcelona playing against Manchester United. Hiyo ni overqualified. In fact, he deserved to be given a job there. Wakanyimwa kazi. Kwanza wakati ya interview, unajua aliingia ndani wakafanya interview. Then the boss did not like this man. So kwa kiti yenye huyu jamaa alikuwa anakalia, huyu jamaa aliweka electric stima. Kapiga shock, jamaa kakaa tu hivi. Nikaona ameshika simu yake, simu ikaandika charging.
Ulipenda kile kinafanyika pale?
I never loved that thing.
Na ungepatiwa nafasi wewe mwenyewe ungeweza kumwajiri yule jamaa?
Of course, that man is overqualified. And I'm glad this court was brought to this case. Good.
No. The case was brought to this court.
That one.
Unaweza mtambua huyu jamaa ambaye aliweza kufanya ile unyama kwa huyu jamaa?
Yeah. Yeah.
Unaweza mtambua huyo jamaa huyo ambaye ni mwajiri wako?
Oyo, ndio huyu admin. Okel Makondogo.
Mheshimiwa ameweza mtambua?
Asante kiongozi wa mashtaka.
Nime left hiyo kazi. Kama ni mtu ni useless, tunasema tu.
Mshtakiwa, uko na swali kwa ushahidi?
Yes, mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
Aufde, pilipili usiokuasa chakuliani
Yeah, me. Cha mtema kuu mwanafuhu.
hali ha. Aufde, nikisema ya kwamba wewe na Masai na Patrick mnasingizia ili mchukue kampuni changu, nitakuwa nadanganya katika hii mahakama.
Yeah. Hiyo ni uongo. Ingekuwa kampuni ya pombe ingekuwa ukweli, lakini sasa kampuni yako I can never.
Huyu mtu mwenye alikuja kwa kampuni changu, nilikuwa nataka kumlipa pesa fulani.
Yes.
Nilikuwa nataka kumlipa pesa mzuri, lakini wewe mwenyewe ukamweka fitina ya kwamba nimuongeze pesa, nitakuwa nadanganya.
My friend, how can you pay a graduate 500 shillings per month?
Ni 500,000 Kenya shillings. Sikusema ni 500 shillings per month.
No, hizo zero, ulisema 500,000 shillings ukamwambia uka correct no 500,000 shillings na hizo zero za tatu mwisho ni silent.
Per month.
Hivyo ndio ulimwambia. Ulimwambia hizo zero za tatu ni silent.
Nikieleza ya mahakama ya kwamba mulitaka kuleta mtu mlemavu ili nipatikane katika janga hili, nitakuwa nadanganya.
We did not bring him. Kulikuwa na advertisement yenye ilikuwa hadi kwa newspaper hii mtu.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Because tie him up.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine?
Lock him up.
Asante kwa wakati wako.
Nyewe mumeamua kuniangusha katika hii kesi. It's okay.
Eleza mahakama majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Patrick Nyaga.
Patrick Nyaga, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Kwa sasa sifanyi kazi yoyote, naishi katika mtaa wa Furumai. Nimetoka shule juzi, sasa kwa sasa natafuta kazi.
Sasa leo hii umekuja hapa kama shahidi. Unaweza tusaidie tafadhali kama koti tuweze kujua kile ulichokumbana nayo tarehe 12 mwezi wa 4.
Nilisikia kazi fulani, nikasema nitaenda kujaribu bahati yangu.
Endelea.
Nikaenda, nikajipeleka tu mwenyewe pale. Lakini nilipofika pale, siamini yaliyonipata.
Nini kilifanyika?
Kwa gate kwanza nilipata watchman, Masai. Yule jamaa ikawa ni kama hataki kuniona, lakini akasema tu kuja tu, karibia tu. Nilipoenda pale niko na papers zangu juu sikuacha, kwa maana nilikuwa na ile evidence, niko qualified.
Na qualified. Ulikuwa umejiamini kweli kweli kuwa ukifanya hii interview utaweza kupita.
Yeah. Na mheshimiwa, nilipokuwa pale hivyo kwa gate, Masai akaniambia huwezi enda huko juu kwa maana hata huwezi access juu ni kwa ghorofa, alafu hakuna ile lift, yani si disability friendly. So nilipokuwa pale hivyo, huyu jamaa boss, samahani, naam, aliweza kuingia,
Boss wa pale pale, ule wa pale. Ukiwa tu pale unaongea na Masai, jamaa akapita.
naam, akapita, akaambia Masai nipelekwe kwa ofisi.
Nipeleke ofisi eh?
Tulipoenda pale ikakuwa ni shida kupanda, lakini palikuwa na watu wengine pia walikuwa wamekuja kufanya interview, wakanisaidia kupanda hadi juu.
Na wakusaidia. Ukafika pale.
Tukafika pale,
Ulipofika pale nini kilifanyika? Uliweza kupata ile kazi?
hapana mheshimiwa. Tulipofika pale, yule boss ikawa ni kama anaona mimi ni omba omba, akatoa shilingi 100 kwa mfuko kunipa mimi. Nikamwambia hapana, sijakuja hapa kuomba pesa. Si kila mlemavu huwa ako na ile nia ya kuombaomba. Nikakataa ile pesa. Akawa ni kama amekasirika,
Alipokasirika nini kifanyika?
ikawa hadi ananitemea mate, we mlemavu kiwete, unakuja kufanya nini huku kwangu, unaweza fanya nini?
Akaanza kutusi.
Niliudhika kwa sana.
Baadaye nini kilifanyika mwishowe?
Aliambia yule watchman wanitoe nje
Sasa wewe kwako kile kipigo ilikuwa ni zaidi matusi na kudhalilishwa na kuonyesha kama wewe sio kitu.
sana. Naam.
Ulijuaje kuwa kuna pale interview?
Niliona kwa newspaper.
Kwa newspapers.
Naam.
Ukasoma mwenyewe ukajifikisha pale, alafu sasa yale yakatokea yote.
Naam.
Mwisho ukafanya nini?
Kwa maana kuna watu wanashughulikia watu ambao wanaishi na ulemavu, niliweza kuwapigia simu, nikawaambia wakuja mahali pale, wakakuja, tukaandamana hadi katika kituo cha polisi, tukaandika taarifa, ndio maana tuko hapa siku ya leo.
Okay, asante. Unaweza mtambua huyu jamaa ambaye aliweza kudhalilisha boss wa pale sehemu ambayo ulikuwa umeenda?
Naam, ndio yule pale.
Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa, kuna swali kwa shahidi?
Yes.
Uliza.
Nikiambia hii mahakama ya kwamba ulipata pale kwa mlango entrance nimeandika no beggars, wewe uka insist tu uingie, nitakuwa nadanganya.
Lakini mi sio beggar, uliprove aje mi ni beggar?
Ah? Wewe si beggar?
Mi si beggar, sijaiomba.
Au kukuja hapo ukasema nisaidie? Hmm?
Mi nilitaka kazi, sikutaka pesa.
O, ulisema kazi.
Naam.
O, mheshimiwa nilisikia akisema nisaidie, hiyo kazi sikusikia.
So wewe ulisikia nisaidie tu ukajua yeye ni omba omba.
Nikasema nimfukuze. Unajua kitu ile pia ilinikasirisha ni nilitoa 100 ukakataa. Ili nikasirisha sana mheshimiwa.
Sasa hiyo 100 ningekula ndio siku ingine.
How do you remove money mtu anakataa? Yeah?
Hiyo 100 ningekula ndio siku
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Sina,
ingine.
Asante sana, asante sana kwa wakati wako, Bwana Patrick.
I don't have.
Naam, asante.
In fact hata saa hizi enda Masai atakuruhusu uingie. Hata ukae kwa ofisi yangu ni
Wewe usianze kubadilisha hadithi saa hizi.
Shahidi wa mwisho kizimbani.
hey, yani mumeamua tu munimalize. Ai!
Eleze mahakama majina yako kamili tafadhali.
Mimi naitwa Simwa Busaka.
Simwa Busaka. Unafanya kazi gani?
Mimi ni afisa wa huduma za jamii katika Wizara ya Leba.
Ya leba.
Ndio.
Na unaishi wapi mwenyewe?
Mimi naishi Vurumai.
Unaishi Vurumai.
Ndio.
Eleza hii mahakama kama afisa wa leba mlichokumbana nayo ama kwa nini wewe ni shahidi katika kesi hii?
Nilipigiwa na kijana mmoja anaitwa Patrick.
Yes.
Akasema kuna bugudha fulani mahali alienda kutafuta kazi.
Ndio.
Wakati nilipata hiyo simu, ilibidi nichukue gari haraka niende pale nione iko nini. Nilipofika pale mheshimiwa, nilipata mambo si mazuri sana. Nilipata kama watu wanavurugana pale. Bwana Patrick alikuwa ameenda kutafuta kazi. Ule mwenye kampuni ambaye alitaka amwajiri alikuwa ametaka kumfukuza pale, akamfukuza, anamuita majina mabaya, na hiyo mheshimiwa, tukaona si vizuri.
Patrick, inakuwa vipi kuwa Patrick alikuwa anawajua nyinyi ama hiyo ndio kazi yenu imekuwa ku protect watu kama wale?
Tunajuana, huwa tunawaandika, wanajisajili na sisi. Sasa tunajua nani yako wapi ya, na pia tuna sensitize juu ya haki zao.
Mnawasensitize kuhusiana na kila kitu, haki zao.
Sasa ni mtu tunajuana vizuri.
So ulipofika pale ukamkumbana na yule jamaa ambaye alikuwa anaweza anamdhalilisha na pia kumtukana yule Patrick, ulichukua hatua gani ama nini ulichokifanya?
Kulingana na sheria ya Kenya, hustahili kudunisha binadamu mwenzako. Sheria yetu katika constitution inakataa, na pia sheria yetu ya Persons with Disabilities Act pia inakataa.
Nakataa.
Sasa kwa sababu mshtakiwa alikuwa amevunja sheria, ilibidi sasa sheria ichukue mkondo wake.
Ichukue mkondo wake. Kama nyinyi afisa ambao umepatiwa jukumu la kuona maslahi ya watu walemavu imezingatiwa. Kutoka kwenye building yenyewe, kama mtu anatengeneza jengo ama kama na sehemu fulani, anapaswa kufanya nini ndio kila mtu aweze kuwa accommodated? Kwa kuwa yule jamaa ameongea kuhusu hakukuwa na jinsi ya kwenda kwenye ofisi.
Sheria inasema ya kwamba kila jengo ambalo linaingia watu wengi, iwe ni kanisa, iwe ni koti, iwe ni ofisi ya serikali, iwe ni ofisi ya kibinafsi, lakini inaingia watu wengi, lazima iweke mikakati ya kuona kwamba walemavu wanaweza kuingia bila wasiwasi. Lakini pale mheshimiwa, wakati tulienda tulishangaa kuona kwamba Hata iko stairs, sasa wheelchair haiwezi ingia mheshimiwa.
Kunayo kuna sehemu ambayo imetengwa kama maybe asilimia fulani imetengwa ya watu kama walemavu pia waweze kujumuishwa kwa kile kitu ambacho kinafanyika kwenye serikali ama kwa makazi pale.
Sheria inasema ya kwamba wakati unaajiri, awe ni NGO, awe ni mwajiri wa binafsi, iwe ni serikali yenyewe ama shirika la serikali, mpaka liweke 5% ya wale ambao wanaajiriwa wawe watu walemavu.
Unaweza mtambua huyu jamaa ambao mliweza kumkamata?
Namjua vizuri.
Yuko wapi kwenye koti?
Ndio yule.
Mheshimiwa, umeweza kumtambua?
Asante karani.
Of course he knows me. He came to my office.
Mshtakiwa, kuna swali kwa shahidi?
Yes, mheshimiwa.
Uliza.
Umesema unaitwa nani?
Busaka.
Buso. Acha ni.
Busaka.
Eh?
Busaka.
Si unaweza pia msifu Buso.
Wewe tumia jina lake rasmi.
Ama Busa. Busa.
Wewe.
Eh?
Wewe tumia jina Busaka.
Namheshimu.
Busaka. Ni ukweli ya kwamba ulikuja kwa ofisi yangu nikakupatia ruhusa ya kuingia?
Anasema ukweli, wakati tuliingia alitupatia ruhusa kufanya kazi yetu.
Kampuni yenu kuna walemavu?
Sisi tunatii sheria, hata hiyo 5% tumepitisha kidogo.
Asante.
Yeah.
Asante.
My bad, my bad. Mheshimiwa, my bad ya kwamba kuna hata mlemavu kwa kampuni changu. In fact, I apologize. Unajua wakati ulikuja niliona ya kwamba why beggars?
Hiyo jina ambayo unatumia hao sio beggars.
No, before. Yeah, after sasa si beggars. Otherwise, Busa, tutaongea tu hapo nje tuange something. Whiskey on rocks as ukinielimisha hii maneno. Unajua ignorance is bad.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako. Mheshimiwa koti na fondo. Asante.
Yeah, thank you.
Mheshimiwa, tu upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa, kulingana na ushahidi yenye koti imesikia, ni wazi kwamba kuna kesi la kujibu.
Yes, mheshimiwa.
Karani wa koti, mweleze atajitetea akiwa upande gani.
Mshtakiwa, umefika wakati wa kujitetea na koti inakupatia jinsi tatu za kujitetea.
Yes, mheshimiwa. Yeah.
Ya kwanza, ukiwa unaweza vuka upande ule mwingine penye utaapishwa, utaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka ama koti lenyewe.
Yeah.
Nayo jinsi ya pili, unaweza kaa upande huu upo, hutaapishwa na hutaulizwa maswali, utajitetea na kisha ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Yes. Okay.
Ya tatu na ndio ya mwisho, unaweza kaa bado upande huu upo, unyamaze kimya, ngoje uamuzi wa koti.
Aya, nitakaa tu hapa, nitanyamaza kimya, nitangoja uamuzi wa koti.
Sasa uko na shahidi?
Sina nikisaka hapa sasa sitakuwa na ushahidi.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante karani wa koti. Umechagua kukaa hapo unyamaze, ungojee uamuzi wa koti.
Yes.
Kiongozi wa mashtaka, una yapi ya kuongeza kuhusu hii kesi?
Mheshimiwa, natumai ama naamini upande wa mashtaka yale yote ambayo amesema hapa kutoka kwa mashahidi mheshimiwa, ni ya kutosha mheshimiwa kuweza kumkabili huyu jamaa ama mkondo wa sheria kufuatwa ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Kila mtu unapoanzisha kazi yako jua vizuri, kwa maana kuna zile sheria ambazo lazima zifuatwe. Mojawapo kuwa jua kuna binadamu, sio kila mtu ni ombaomba. Hawa watu wa qualified sasa hivi wanapata makazi kama wengine, na uende kawa siku za usoni pia tutakuwa na rais kutoka upande ule mheshimiwa.
Ah, kweli.
Na yule jamaa ambaye alikuja pale kwako alikuwa qualified na jinsi alivyosema hakuja.
Kabisa kabisa kabisa.
Na pia ningependa wale ambao watazama waelewe kuwa sio mtu yoyote ambaye ni mlemavu ni ombaomba, hapana.
Yeah, na ni
Anataka kazi, kumpatia kazi basi utakuwa umemsaidia sana. Ni hayo tu mheshimiwa.
ya sio kila mtu ni ombaomba ya mheshimiwa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki kosa la kwanza iko katika The Persons with Disabilities Act namba 14 ya mwaka 2003 kwenye sehemu ya tatu inayozungumzia uhuru ya watu wanaoishi na ulemavu kwenye nambari 11, 12 kibango cha kwanza hadi ya tatu, na pia sehemu ya 15 kibango ya kwanza na ya pili. Bado ulikiuka nambari 21 na 22 kibango cha kwanza, na kosa la kwanza mshtakiwa, koti imekupata na hatia na imekutoza faini ya shilingi 20,000 na juu yake inakupa kifungo cha jela kisichopungua mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa kosa la pili, kwa kuwa ulikiuka haki ya mlalamishi na pia kumtia jeraha wakati wa mavurutano, iko kwenye sura ya 24 kitengo cha 250 na 251 Penal Code Cap 63 sheria za Kenya, inazungumzia kujeruhi ama assault ukipenda kwa kimombo.
It's okay.
Kila kosa koti hii imekupata na hatia na imekutoza faini ya shilingi 500,000, ama kama hauna utatumikia jela kifungo kisichopungua miaka 2. Kosa la mwisho, kwa kuwa ulikiuka sheria za nchi inajulikana kama third gender rule, Koti hii vile vile imekutoza faini ya shilingi milioni 1 ama utumikie kifungo cha jela kisichopungua mwaka mmoja. Mshtakiwa, vifungo hivi vyote vitaambatana kwa pamoja baada ya nyingine. Kesi yako imeisha, na kama hujaridhika na uamuzi wa koti, kuna siku 14 kukata rufaa. Kesi yako imeisha.
Sawa, koti tusimame.